Mchungaji, kuna kelele kelele mtaani zinasikika kwamba mmeshamalizana na kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji Finest kutoka Zanzibar, Salum Feisal Feitoto. Tunasikia tayari ameshajiunga kunako klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi, na utimilifu wa hilo litafanyika dirisha dogo. Haya mambo ni ya kweli mchungaji?
Hizo si habari. Siku zote ukishaanza kusikia tetesi, unajua unaenda kwenye ukweli. Tetesi, tetesi, mwisho siku inakuwa kweli. Namba 10 ya Faisali ikija kusaidiana na Ahoua, Simba itazidi kutisha zaidi. Kwa hiyo kama namba 10 inakuja, ni kwamba watu waendelee kujiandaa tu. Simba itakuwa hatari zaidi. Akiungana na kina Mavambo na kina Kagoma, hali itakuwa si hali. Watu wajiandae sana. Wakutana kina Mpanzu. Acha Mpanzu, watakutana yule mama mwingine yule wanamuita nani? Mkongo naye anakuja Simba. Winga ya kulia. Kwa hiyo winga ya kulia huku Mpanzu, 10 Faisali, 9 Ateba, umeona namba 8 Mavambo, namba 6 Kagoma. Huku kingine hao wengine watawaka benchi. Hiyo ndio shughuli ambayo itakuwa ni nzito zaidi kwa wapinzani mwaka huu.
Kwa hiyo ujio wa Salum Feisal Feitoto unakuja kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba?
Tena wewe unakuja kuongeza kitu kikubwa sana. Unajua Faisali namba 10 itakuwa na changamoto. Maana ile namba haina mtu wa kuigombania. Kwa hiyo sasa hivi Ahoua akianza sawa, akianza Faisali sawa. Kwa hiyo yote atakayeanza itakuwa ni bora zaidi. Yeah.
Elie Mpanzu, Salum Feitoto, Lionel Christian Ateba, Jean Charles Ahoua. Muunganiko unaonaje?
Au jina anayekuja
Ile Karim kutoka Afrika Kusini Orlando Pirates.
anaitwa nani?
Karim
Na mwingine anatoka Kongo.
Kizumbi.
Yeah. Kizumbi winga huku, winga huku Mpanzu. Elia. Alafu namba 9 Ateba. Namba 8 Ateba. Namba 8 Mavambo. 6 unampeleka Kagoma. Hapa chini unakutana na Abdulrazak Hamza. Huku unakutana na Chamalo. Kipa ndo utaamua nani aanze. Manula. Haya. Alisalim. Haya. Kamara, wewe mwenyewe utaamua nani aanze.
Hapo hapo kwa Manula tumesikia Manula anatimkia kunako klabu ya Young Africans kwamba watani zenu wanaamua kumvuta Manula.
Inawezekana kama Simba watamhitaji, watamchukua ataenda. Ni kipa mzuri. Ni kipa mzuri. Kwa hiyo kama watamchukua itakuwa sio mbaya. Aende tu kwa Yanga. Kama Yanga anamchukua aende. Maana sisi tuna hazina ya makipa wengi mno. Tuna makipa karibu watano bwana, wote wa nini? Mpaka na Ayubu huko humo humo. Kwa hiyo kama ataenda itakuwa sio mbaya.
Ili jambo nyinyi haliwaumizi kwamba Aishi Manula aende upande wa pili?
Sasa ushangai mechi toka zianze hajawahi kudaka na hakuna mtu anaye kumuulizia. Kama na mambo anayofanya madogo basi. Kama na mambo anayofanya ni makubwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayemkumbuka tena nani? Manula. Kama ataondoka ni kipa mzuri, lakini ndani ya Simba ameshindwa kupata nafasi. Kama ataondoka tutashukuru Mungu. Yeah.
Sasa kocha Fadlu afanye nini kama nyinyi wana Simba mnataka Faisal ajiunge kunako klabu ya Simba, Kizumbi ajiunge, Elie Mpanzu tayari mnaye. Lengo lenu ni nini hasa kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na shindano la kimataifa?
Mo kaamua. Tajiri kaamua. Kaamua kutuletea wachezaji anavyotaka yeye. Kwa hiyo kila mchezaji anayekuja Simba mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo aendelee kuwaleta, aendelee kuwatuma tu. Yes, yuko Dubai. Yeye atume tu huko aje. Amemleta Ateba tukampokea. Haya, amemleta juzi hapa, amemleta huyu Elia tumempokea. Kwa hiyo hata yeye akimleta fresh. Hata akimleta yeye fresh. Yeah.
Kwa hiyo ushindi uko mkubwa.
Vibaya sana. Kwa hiyo kwa ujumla lolote litakalotokea Algeria tutalipokea sisi wana Simba.
Shukrani sana.
Asante, Mungu akubariki.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?